Yo, what up, what up, welcome to the A Side Podcast. Hapa ndio si upiga riba na mbogi. Like, subscribe and comment. Finya notification button pia. Sasa Gachagua leo amekama kadai that mlima haitakuwa divided. So yeye akiaddress anasema that Uhuru yeye watakuja waungane pamoja and they'll make sure that mlima iko divided na that all the votes zinaenda to one place, of which is good. If wataungana wanaweza make a very united opposition. If hii united opposition ita unite vizuri na kuwe na agreement vizuri, juu the whole thing itaraniwa na agreements, niko sure. Niko sure ni kugawana watagawana, lakini hii inafaa ikuwe that msee yote anakula do ya wananchi anakanyanga nje. Juu whoever will be the president na CS wako wana misbehave ama maminista wako wanakula do, wako na mascandal, definitely nakuchomea. So if at all tuta agree on something, the only thing tuna agree sisi wote ni msee akikula do ashikwe, ni hivyo, ni sawa. Msee atapata kenye anataka, lakini watu wako wakichoma tunafuata the law, ni sawa. Haya, tuende tuende. So hiyo united opposition ikaungana vizuri, if Gachagua ashikana na Uhuru vizuri, ni sawa. Sasa hiyo that means Matiang'i atakuwa ndani. Hapa na Gachagua na kina Kalonzo itakuwa iko sawa, wote washikane. Alafu iko sasa huyu tuseme Kalonzo na Matiang'i waende. Haya, hao ndio wanaenda. Sisi wao wengine unapata ma CS, unapata sijui ministry ya nini nini nini. Juu the whole thing inaraniwa na hivyo. Mimi napata nini, wewe utapata barabara. As far as wewe pewa hizo barabara, jenga na create the employment na deliver barabara. Hakuna mtu yote atakufuata. Unaona? But that's what we agreed on. Unaona? Itakuwa yuko fit. So there hapo pia Gachagua akadai that akatetea Wamatangi, akasema wana Matangi ache kusukumwa, na yeye kufanya hivyo ku come out na kumtetea kuonesha that anajaribu kuvuta Wamatangi aingie DCP. Juu aliona Wamatangi ya kwenda ile event ya UDA. So that means Wamatangi anaweza kuwa bado haja make decision, maybe atakuwa wapi ama bado anacheki ground vile inakaa amue. So as early as now akipata governor wa Kiambu, hii itakuwa ni fiti. Juu kama DCP wakanaweza vuta Wamatangi vizuri hapo zakuwa ni fiti. Juu pia amesema that MCA wa Kiambu washaitwa na president wakapewa kakitu wamtoe, bado wakakataa. So hiyo ni kumaanisha Wamatangi kazi upiga. Kama MCA walikataa, unless wakuwe pia wao ni doa na kula hapo, ndio that's why walisema acha tukulange hapo pole pole. Ama ikuwa Wamatangi anapiga kazi, kama ni kazi inaweza kuwa iko fiti sana. So kama walikataa kumtoa, it shows that huyu msee anapiga kazi na hakuna juu kungekuwa na kitu already wangekuwa washaitumia. Wao kwenda kudemolish hiyo job yake fulani ni shows that wako na kitu yeni yenye wanaweza mfuata nao. Umejaribu makesi manini azistick vizuri, but sasa hizi Gachagua akaona huyu msee ako hapa nje, na before msee yote mwingine amapproach, acha mimi ni stretch mkono nimtetee hapa, niseme ache kufinywa sana, nione kama anaweza join UDA, DCP, which nadhani inaweza kuwa ni fiti sana pia Wamatangi akajoin. Hii inaweza kuwa ni Kiambu ni big, Kiambu ni big sana. So akapata Wamatangi hapo ako like mlima naipata pole pole. Juu pia Wamatangi kuingia DCP I think ni kumaanisha anaweza rudi. Juu hata kuna governor fulani imechikasha akimwambia that kama yuko DCP hakuna kitu atapata. I think hizo ni side za mlima, cause huko ndiko niko sure anaweza kuwa that comfortable. Anaweza tokea ambia watu hapana, huyu hatutampea tunapea huyu. So unaona ni kama ameanza kuwatafuta magavana sasa. Juu ako sure nikipata magavana kadhaa, that means mama MP pia nitapata, itakuwa ni fiti sana kama chama itakuwa iko strong. Pia hapo hivyo amedai that mlima iko united vizuri sana, haitakuwa divided. I think hiyo kitu niko nimetaja ni confuse kidogo jo. So hiyo inaweza kuwa ni fiti sana anyway wakiungana hivyo. And pale waweza kupigana na Ruto. Juu hii united opposition sasa kitu inahitaji ni manifesto fiti sana. Sijui so far mbona hawaja develop hiyo manifesto, watuambie kitu watafanya. Juu kama yeye pia Gachagua amesema if atafanywa president the 6th. Sasa hii pia kufanya the 6th sijui vile ita happen juu ako impeached. Koti zilikataa kutoa hiyo impeachment yake, bado ina stand. So that means haizi simama. So yeye akisema mkinifanya president, I think ni kumaanisha whoever nitaleta.
Tukimfanya president, nita make sure hizi vitu zinafanyika. Akasema nita make sure free education, primary education imerudi, ile ya Kibaki, nita make sure imerudi. Nita make sure free secondary school ya Uhuru imerudi, na nita make sure Linda Mama imerudi. Because hiyo Linda Mama ilikuwa ni wase wanaweza deliver for free. Na cheki, wase watu wanaenda kudeliver for free, which ilikuwa iko fiti. So saa hizi nakuwa Ruto ashaitoa free education, ashatoa. So yeye anasema once amechukua, these are the first things that atarudisha. Since yeye hawezi, nadhani anasema that akirefer to whoever watasupport kama united opposition, ata make sure hizi vitu zimerudi, of which zinaweza kuwa ni a good start, but sasa hiyo ni already zilikuwa, so that means hii ni kitu tushajaribu na inaweza. So hii msikuja nayo kutuambia mmerudisha, wewe rudisheni hii na mnyamaze. Hii mkisharudisha hii wachaneni na bado tubaki nayo tukisema Kibaki alifanya, Uhuru alifanya, zibaki hivyo. Sasa wewe kuja tuambieni mtafanya nini. Hii ni kurudisha, hii si kuimplement, hii ni kurudisha tu. Do ya hii imekuwa iko. Hii do ingine yenye haijakuwa ikiguzwa, yenye amekuwa ikikula. Ndio tunajua nyinyi, tutakujua nyinyi mtadu nini. So wakuja pia walete manifesto hapo, watuambie tutawafanyia, tutawafanyia, tutawafanyia. Na mkikosa kufanya pia tunawaambia ni aje jo, malizeni muende. So hapo lazima pia wa develop manifesto. Lazima pia watuambie candidate ni nani. So far ni kama wanajaribu kuunite, wana hold to talks, tumekuwa tukiona pamoja pamoja hapa na pale, wana hold to talks juu wenyewe kama vile Martha alisema kutoa Ruto itakuwa ni ngumu sana unless wao wote wako united na wa make sure watu wametokea kuvote, alafu wa make sure that votes ziko protected. Hiyo ndio kitu ingine, juu pia kuiba zinaweza ibiwa. Juu pia siwezi kubali kwenda down the history like msee mwenye alienda one term. Ama niende one term aje? Kwa nini mimi niende one term? So hiyo lazima ikuwe ni nitajaribu vile nitaweza nirudi. Lakini ikishindikana pia ni the country is big, comes a time where the country is bigger than an individual. So lakini niko sure atajaribu juu chini. Huyu msee akitoka zile story toka tunasikia zitakuwa ni zingine. Huyu mzee atajaribu juu chini abaki hapo. But if wase wataweza kuprotect votes, kuprotect votes si ati ni vita. Kuprotect votes ni wanasemanga presidential ya mwisho, zile results zenye zinapeanwa zinatokanga pale kwa polling station. Hiyo ndio namba wanatumia. So ni kumaanisha kwa kila polling station wajaribu kukue tu na msee ako live. Tunazihesabia hapa, tunazihesabu, alafu hiyo namba tunaiandika hapo. Tunangoja IEBC wa confirm, wame confirm ni the same. Ni the same. Si the same na nani anamcheza IEBC? IEBC ziko wrong. Zikiwa ziko hivyo tutakuwa ni tuna place ya kurefer. Unaona? Hizi ni kitu tunaweza enda hata kwa koti tucheze hiyo video. Unacheki tunasema tukihesabu ndio hii ilikuwa live zikakuja hivi. IEBC yao pia ilikuwa live ndio hii zikakuja hivi. Difference ilitokea wapi? So lazima pia votes zikuwe protected hivyo. Juu saa hizi hawezi jaribu kutuambia story ya WhatsApp ni msapu ni nini. Wao wanaweza play hiyo kadi hapo juu juu. Lazima pia ndio upate hiyo voting, lazima ujaribu convince other communities. Kwa nini munipe? Unaona? If nyinyi mnakuanga so busy, nitakuja niwaambie ni aje, natoa tax ya nini, natoa tax ya nini, hizo vitu nafanya, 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 natengeneza factory nini nini, hizo nakuja na duku kwenyu. Nikienda place yenye ni ya tuseme niende West Kisumu, naambia vile huku story mob ni fishing, vile tutatengeneza fish refinery factories nini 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 nini. Unaona? Pia nikienda hii side nyingine also kukimbia, sema nyinyi hamneed nini on top ya vitu zote zenye mna need stadium moja moto hapa. Nitatengeneza international stadium moja hapa, wase wengi kutoka hapa wanakimbia kutoka huku. So niseme natengeneza Faith Kipyegon Stadium hapa nini nini, yeah, na kama hivyo. Na ni vitu naweza deliver juu do iko. Nikiingia term ya kwanza nipige kazi, term ya pili itakuwa ngumu kuwa convince. Lakini nikikuja ya kwanza nikosa kupiga kazi, sasa ama mwanze kulia, ni hivyo, najua ngumu nje term ya pili. So hata niliona ule Senator Methu, na kwa ni senator akiuliza Lee Kinyanjui that in 2022 yeye ndiye alikuwa saidia kina baba, alikuwa na waona against Ruto. Anamwambia vile Ruto ni mbaya, vile ni mwizi, vile hey, ni muuaji, ni nini amefanya, amefanya, amefanya. So namuuliza saa hizi what happened? That saa hizi wewe ni CS kwa the same government enye wewe ulikuwa unapigana in 2022. Nini ili change?
Senye sisi tuna change, tunawajoin hii side, nyinyi mnatoka hii side mnaingia hii side. What happened? Ni nini ilifanyika? Hiyo ni kitu moja nyawezi explain. Juu so wewe hakuna kitu ingine, ni tumbo yako tu ulikuwa unajililia. Juu tutasema nini ilichange? Kama last year nilikuwa nasema wewe ni mbaya, this year nakulamba. Nashangaa buda, nini ilichange? So kenye ulikuwa unataka ulipata ukanyamaza. Sasa hizi ndio unaimba wimbo yangu. So hapo pia Lee Kinyanjui alibonga akamwambia mjue that alikuwa anawaambia kuna factory fulani inatengenezwa Murang'a. Hii factory itakuwa na stores za avocado. So wazee wakungoja hata amalize, wakaanza kumheckle and akasema mjue kama mtu uongozi chukulio yangu na one term ni votes. Ni sawa tunajua ni votes, lakini tutazichukua pia. I believe wasee wengi wajakuwa wakivote, lakini round hii tutatokea, itabidi ni wasee waende nje wa register wachukue votes. Ta votes. Hata mimi sijai vote. Inaniumanga sana. Niliendanga polling station. Nimepeleka mabeshte wangu wa vote. Mimi niko tu huko tu, nimekaa tu huko nje. Wasee wakavote wakakaa, mtu kaenda mtaa, lakini round hii lazima ni vote. Lazima lazima. Liwe liwa 2027 lazima nitavote. So pia Ruto ametokelezea hapo na stadi yake moja moto. Hii stadium atatuimbia mbaya sana. Of which pia mimi hata kama ni mimi ningekuwa yeye, ningekuwa nafanya hizo vipindi. Whoever anamuadvise na hizo vipindi iko sawa. Juu hiyo saa hizi hii video amerecord ako kwa Talanta Stadium ndani, alafu anarecord. Anasema ni aje? Ni niliwaambia, lakini walikuwa wanasema ni dream, unaona? Trust the process. So anatuonesha penye stadium imefika, na chiki stadium si mbaya. Kitu hata niliona wasee wakicomplain sana ni viti, walikuwa wanauliza mbona kuna concrete, wakuweka tule tu vitu twa kufold, waliweka tule tu vitu twa plastic fulani. So stadium yenyewe iko fiti, iko almost done, I think iko kama 70% done. So hivyo tu sasa unacheki hii video ina play hapa, hata alikuwa na bola hapa, haina nyasi. Ni kutuambia tu ni aje, chekini progress, kazi napiga. Unajua lazima tuoneshe hivyo, kazi napiga. Bila yeye kutuonesha tungejua hata imefika hapo. So lazima pige pige hizi vipindi. So the same time alikuwa na kabola hapo na kapigo pigo tu picha. Niko sure nyasi kieko hivi atarudi tu hapo. Ambie ni aje, chekini kazi penye imefika. Lazima lazima apige vipindi pia yeye. So on the same thing, hizi sasa utu tu project wake ndio tu atatumia tu kupigana kina Gachagua. Si unacheki kitu nimefanya, jukumtoa itakuwa ngumu sana. Lazima hii Mau Summit Road kama imelianza na inaendelea vizuri, hiyo hata kama atahitaji. Stadi ndio hii penye imefika, unaona vile anatuonesha, lazima tuoneshe anything that atafanya, atakuwa tu anatuonesha. So mkisema sijafanya kazi, hii stadi ilitoka wapi? Hii barabara muoni, kwani mnataka aje majamaa? Unacheki? So lazima atakuwa anatuonyesha onesha hizo vitu. Plus pia kuna place alikuwa ka comment that opposition walikuwa wamethreaten watafanya demonstration if polisi wata take action against the attack ya church. So akasema ni aje tunawapea like a week, and in February after one week tunaenda in a protest. So alikama akauliza, nyinyi mnaambilia youth protest na mimi naletea progress, mimi nawaletea nyota hapo hivi na inawapea do for free ya kuanzisha job. So anasema wao tu wanataka youth wachukue votes, alafu wapee kazi wote na waende huko juu kudishi, wafikirie about the youth. Na hiyo ndio nilikuwa nasema that hii nini, hii United Opposition lazima pia wakama up na manifesto yao, wasema wanataka kufanya nini watu, si tu kuja tu kutuambia one term na nini nini na Kasongo zi, kutuambieni mnataka kutufanyia nini. Ndio sasa wakisikia kile mnataka kufanya, pia wao wanawapush wasikie mnataka kufanya nini, ndio nao kama puna yao waanze kuwapiga. So naambia hapo, hiyo sio tu mfikiri story ya youth, youth wanataka jobs na ndio maana wao wanafanya Nyota. Sasa hii Nyota nasikia unapewa ni 25K, alafu 3K inaenda saving, alafu 22K unapata, then after some time unapata do ingine, lakini nashindwa hii do hailipwi, yani hakuna kulipa hii do. Juu hata nilijaribu kuchukua Nyota hapo hivyo, inaniambia kweli anasema nini? Ilikuwa inasema program ni nini? Hebu nitaka ka message na niletee, ainipe hiyo do. Nauliza hii 22K iko wapi? Si mnipatie yangu pia mimi ni dish. Kama hii do tuna dish ni yetu, si nirudishieni tax yangu kidogo. Hata kama nimekuwa nikifile ni returns, nirudishieni hiyo ni returns yangu kidogo. So hapo hivyo Kasongo pia niko sure atakuwa na tuonesha kazi. Lazima come up na to keep on kutuonyesha onesha vitu anafanya. Nao United Opposition anafaa come up na agenda. Juu hiyo ndio kitu Ruto anapiga nayo. What's the agenda? Na ni nani mnaleta tupigane na yeye? Si mniambie mapema nianze kumdunga. Mkileta ule mtu wa 40 years ni mdunge quick fast hapa. Na agenda ni nini? Nione kitu yenye mnaleta. Jua mmefanya housing na mfanya stadium, of which tunafaa kufanya stadium mob, housing nini. So leteni ni nani? Anyway, tutaona vile kutakuwa kunaenda. Hapa ni East Side. Like, subscribe and comment. See you on the next.
President Uhuru Kenyatta and I, Martha Karua, Justin Muturi, are very responsible leaders. We know what to do in the fullness of time. Sisi hatuwezi kubali mtu yeyote agawanye hii mlima kwa sababu ndio nguvu yetu. And we know our unity is our strength and our future as a region is hinged on our unity. We will not allow anybody to divide this mountain. Na hii vita yote mnaona Ruto akinipiga kunitumia watu waniue ni kwa sababu nimemkataza kugawanya hii mlima, na hatutamkubalia kwa sababu hii mlima ikigawanyika tumekwisha. Kwa hivyo hatutakubali kamwe. And the way Dr. Matiang'i, you have said, the people of this region are good people. And by the way, we are not tribal. Ruto anatuita wakabila saa hii. Tukimchagua alikuwa Mkikuyu, alikuwa Mwembu, alikuwa Mumeru, si alikuwa Mkalenjin? Tulimchagua tukijua si mtu wetu. Saa hii tumemkataa, anaita sisi wa kabila. Sisi Dr. Matiang'i are good people.
Wengine kule ati wanasema ati wanapanga maandamano, ati wanataka vijana wa kufanya maandamano, ati wanataka vijana wa kufanya fujo, ati ile mpango kubwa wako naye.
We look for good leadership.
Nimewasikia kwa makini, wanawaambia vijana, nyinyi enda mtafute kura, mkuje mtupigie kura. Mimi nataka niwaambie, hata kama hawa vijana watatafuta kura, watatafuta kura ya kupigia maslahi yao. Hawawezi kutafuta kura ya kukupigia wewe ati ukuwe bwana mkubwa na hawa vijana huna mpango yao. Mimi nimewauliza na bado hawajanijibu, si ndio? Si wale jamaa nimewauliza, nyinyi, sera yenu ni gani? Mpango yenu ni gani? Ajenda yenu ni gani? Ati ajenda yao ni kuondoa William Ruto. That is the only agenda they have. Hawana ajenda ya vijana, hawajui vijana watapata ajira namna gani, hawajui vijana watafanya biashara namna gani. Wale watu tunawaambia msitubebe ufala bwana, wasitubebe ufala. Hamuwezi kukwepa kutuambia ajenda yenu ni gani, kwa sababu tunawajua. Kwani wale watu ni malaika wamefika Kenya juzi? Si tunawajua wale jamaa zote? We know all of them. We know them. We know their capacity. We know their intellectual capacity. And we know wako chini sana. Ndio they cannot develop any plan. That is why they are hiding behind one term, sijui Kasongo, sijui must go, sijui nini. Hapo tutawafurusha mpaka wasimame hapa vile nimesimama hapa nikawaambia vijana wa Kenya, tuko na mpango ya Nyota, tuko na mpango ya digital jobs, tuko na mpango tunatekeleza ya housing. They too, they must stand on a podium and tell the young people of Kenya what their plan is.